Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi official PMTZ underscore, ni follow pale, unyama utakuwa ni mwingi sana na taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani utaendelea kuzipata pale. Simba wamefanya jaribio zito la kuweza kutaka kumng'oa juu kwa juu kiungo wa Yanga ambaye ni Mkongomani Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Simba ameona kwamba huyu jamaa ana kitu, inabidi na sisi pia tuweze kufanya jambo. Mpunga wekwe mezani ili tuone ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kushindana nao. Maxi Mpia Nzengeli ambaye alipiga mabao mawili dhidi ya Simba kwenye ushindi wa mabao 5-1 katika mechi ya Ligi Kuu Bara hivi karibuni. Unakumbuka mechi ya watani wa jadi ni moja kati ya mchezo ambao uliweza kuibua hisia kubwa sana na bado unaendelea kushikilia hisia za mashabiki wa Simba, lakini pia tunakumbuka au kama ufahamu kwamba mechi hiyo pia iliweza kuisababisha Simba kuweza kumtimua aliyekuwa kocha wake Robertinho Oliveira, akaweza kupigwa mkono kwa heri. Lakini pia tumeweza kushuhudia baadhi ya watu ambao walikuwa kuna kikosi hicho wakipewa majukumu mengine ya kuonyesha kwamba watu wapo serious na wameumia kweli kweli na yale matokeo ambayo yaliweza kutokea. Sasa Simba wamepiga simu kwa klabu ya zamani ya Nzengeli ya Union Maniema ya pale DR Congo na kumwaga ofa nzito, wakijua kwamba huenda kiungo huyo wa Jangwani yupo kwa mkopo kama ilivyowahi kuzushwa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wachambuzi. Yaani kuna watu ambao walizusha kwamba huenda Maxi Mpia Nzengeli yupo kwa katika klabu ya Dar es Young African kwa mkopo, hivyo watu wanaangalia bwana, tunaweza tukamng'oa pale na kuacha wananchi wakiwa wanalialia au ni vipi? So hata hivyo, taarifa ambayo naisoma hapa imetoka kwenye gazeti la Mwanaspoti, linajua kwamba Simba wamejibiwa kwamba Nzengeli ni mali halali ya klabu ya Dar es Young African na kwamba kama kuna hatua za kumuuza licha ya Maniema wanapata mgao, lakini watu wa kwanza watakaosimamia biashara hiyo ni watani wa jadi klabu ya Dar es Young African, ambapo hawakuridhika wakiingia mfukoni kwa kutoa ahadi nzito kwamba mabosi hao wa Maniema basi walianzishe kwa kutaka kumchomoa, kisha wao watamwaga fedha ya kufuru mara mbili ya zile ambazo Yanga walimlipa. Yaani bwana, mrudisheni huyo mtoto wenu kwenu, alafu sisi tutakuja kupitia mlango wa kwenu kuweza kumchukua mchezaji huyo. Yaani ni kama vile mtoto wako umempeleka kwa jirani kwa kupewa kiasi cha fedha ili akafanye kazi, lakini unaenda kwa jirani mtu mwingine anaenda kwa huyo jirani na kumpa hela na kumwambia kwamba bwana, huyo mtoto mrudishe kwanza kwako, afu nitakuja kumchukua kwako nimlipe hela nyingine. Mama mzazi, umkatae mtoto wako asifanye kazi pale ambapo tayari umekwisha kupokea mzigo, umrudishe nyumbani. Kisha akisharudi nyumbani ndipo unapokea ofa nyingine nzito zaidi ya kwenda sehemu nyingine. Unajua klabu ya Simba na Yanga ni moja kati ya vilabu ambavyo vina ushindani mkubwa, lakini pia vimekuwa vikishindana pia kwenye kuhakikisha kwamba nyota wale ambao wanatua kwa mkopo, lakini pia nyota ambao wanajua kwamba mikataba yao ni muda mfupi, wamekuwa wakiwazunguka kwa kuweza kuwapa ufanono, kisha watu wanatimka na kuibuka upande wa pili. Tumeshuhudia kwa mchezaji kama BM33 Bernard Morrison, ni mchezaji ambaye aliweza kufanya makubwa Yanga, lakini baadaye watu wakagundua kwamba mkataba wake sio mrefu na inawezekana kuweza kuvunja. Akaingia kwa wekundu wa Msimbazi Simba akakipiga, lakini pia akachomoka pia kwa Simba akarudi Yanga, na ndipo Yanga pia walipompa mkono kwa heri na kwenda kutimuka na kwenda kuitumikia timu ambayo kocha Nasreddine Nabi anaifundisha. Inaona kwamba watu wanajua kwamba bwana ya huyu jamaa anauwasha mpira mkubwa kweli kweli, hivyo akitua pia kwenye kikosi chetu anaweza akatuongezea kitu. Bwana, tuwazunguke au vipi au tuwaache tu? Ndo mambo kama haya. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo rais wa heshima Mohamed Dewji Mo ameweza kutoa punguzo la kiingilio cha tiketi za mzunguko kuwa shilingi 3,000 badala ya shilingi 5,000, na taarifa ya Simba iliyotoka leo Novemba 23 imenukuu alichokisema Mo Dewji na kusema hivi: Mashabiki wetu ni nguzo muhimu ya ushindi kwa timu yetu. Mashabiki wetu ni mashabiki bora Afrika, na waomba tuujaze uwanja wa Mkapa. Baada ya kuweza kuona hivyo, ndo ameweza kuituma hiyo orodha kwamba watu wanapaswa kuweza kushushiwa kiingilio na watu waweze kufika uwanjani. Unajua pia kwamba Simba baada ya kuweza kupoteza mchezo dhidi ya watani wa jadi na kutoa sare dhidi ya Namungo, kuna jambo ambalo liliweza kuwafanya pia waone kuna namna ambavyo mashabiki wanapaswa kuweza kuhamasishwa ili waweze kurejea tena viwanjani na kwenda kuihamasisha timu, lakini pia kwenda kuishabikia timu yao. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore that's my IG name. Usisahau kuweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hapo, ili unyama uone mwingi zaidi na taarifa za kimichezo pamoja na burudani uendelee kuzipata kupitia ukurasa huo hapo. Ya kwenda sehemu nyingine. Unajua klabu ya Simba na Yanga ni moja kati ya vilabu ambavyo vina ushindani mkubwa, lakini pia vimekuwa vikishindana pia kwenye kuhakikisha kwamba nyota wale ambao wanatua kwa mkopo, lakini pia nyota ambao wanajua kwamba mikataba yao ni muda mfupi, wamekuwa wakiwazunguka kwa kuweza kuwapa ufanano, kisha watu wanatimka na kuibuka upande wa pili. Tumeshuhudia kwa mchezaji kama BM33 Bernard Morrison, ni mchezaji ambaye aliweza kufanya makubwa Yanga, lakini baadaye watu wakagundua kwamba mkataba wake sio mrefu na inawezekana kuweza kuvunja. Akaingia kwa wekundu wa Msimbazi Simba akakipiga, lakini pia akachomoka pia kwa Simba akarudi Yanga, na ndipo Yanga pia walipompa mkono kwa heri na kwenda kutimuka na kwenda kuitumikia timu ambayo kocha Nasreddine Nabi anaifundisha. Inaona kwamba watu wanajua kwamba ibwana ya huyu jamaa anauwasha mpira mkubwa kweli kweli, hivyo akitua pia kwenye kikosi chetu anaweza akatuongezea kitu. Bwana, tuwazunguke au vipi? Au tuwaache tu? Ndo mambo kama haya. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo rais wa heshima Mohamed Dewji Mo ameweza kutoa punguzo la kiingilio cha tiketi za mzunguko kuwa shilingi 3,000 badala ya shilingi 5,000, na taarifa ya Simba iliyotoka leo Novemba 23 imenukuu alichokisema Mo Dewji na kusema hivi: mashabiki wetu ni nguzo muhimu ya ushindi kwa timu yetu. Mashabiki wetu ni mashabiki bora Afrika, na waomba tuujaze uwanja wa Mkapa. Baada ya kuweza kuona hivyo, ndo ameweza kuituma hiyo orodha kwamba watu wanapaswa kuweza kushushiwa kiingilio na watu waweze kufika uwanjani. Unajua pia kwamba Simba baada ya kuweza kupoteza mchezo dhidi ya watani wa jadi na kutoa sare dhidi ya Namungo, kuna jambo ambalo liliweza kuwafanya pia waone kuna namna ambavyo mashabiki wanapaswa kuweza kuhamasishwa ili waweze kurejea tena viwanjani na kwenda kuihamasisha timu, lakini pia kwenda kuishabikia timu yao. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore that's my IG name. Usisahau kuweza kunifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hapo, ili unyama uone mwingi zaidi na taarifa za kimichezo pamoja na burudani uendelee kuzipata kupitia ukurasa huo hapo.